Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi, na tunawakaribisha katika ofisi zetu za makao makuu. Leo tumewaita kwa sababu tunao ujumbe muhimu ambao tunataka Watanzania upate kupitia nyinyi waandishi wa habari. Ujumbe wenyewe unahusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuna taarifa muhimu inayohusu uchaguzi huo ambayo tunataka kuifikisha kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kinapenda kuutangazia umma wa Watanzania kwamba mchakato wa kutangaza nia za kugombea nafasi ya uraisi, ubunge, ubunge wa viti maalumu, udiwani na udiwani wa viti maalum limefunguliwa rasmi kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tamko hili ni utekelezaji wa azimio na agizo la halmashauri kuu ya chama chetu ambayo iliagiza kwamba chama kiweke utaratibu wa kuratibu utangazaji wa kutia nia kwa nafasi ambazo nimezitaja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika utangazaji wa nia kwenye nafasi ambazo nimezitaja, masuala muhimu ya kuzingatiwa ni kama ifuatavyo. Mosi, watiania wa nafasi zote nilizozitaja wanapaswa kujisajili katika ngazi husika, kwa maana ya kwamba watiania wa nafasi ya udiwani na udiwani wa viti maalum watapaswa kwenda kujisajili katika ngazi ya kata, na kwa watiania wa nafasi ya ubunge na ubunge wa viti maalum watapaswa kujisajili katika ngazi ya jimbo, na kwa upande wa urais watiania watajisajili katika ofisi ya katibu mkuu. Jambo la pili la kuzingatia, watiania wanaruhusiwa kujitangaza kwa njia mbalimbali ikiwemo kuandaa mikutano ya hadhara kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi husika kujitangaza. Kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari, watiania wanaruhusiwa kufanya mikutano ya waandishi wa habari kujitangaza, kutia nia za kugombea katika nafasi zao. Na michakato yote hiyo ya kujitangaza itaratibiwa na chama. Kwa hiyo idara ya uenezi ya chama chetu imeagizwa na chama kuratibu michakato ya watiania kujitangaza. Kila mtiania atapata nafasi ya kujitangaza kwa kutumia vyombo vya habari vya chama ikiwemo kurasa za mitandao ya kijamii na pia kuwekewa mazingira ya kujitangaza kupitia vyombo vya habari, na chama kitakuwa mstari wa mbele katika kutangaza habari zao. La tatu, viongozi wa mikoa, majimbo na kata wameagizwa kuwaruhusu watiania kutumia ofisi za kata, majimbo na mikoa kutangaza nia zao. Na kwa upande wa urais, watiania wa nafasi ya urais wanaruhusiwa kutumia ofisi ya makao makuu kutangaza nia yao. La nne la kuzingatia, watiania wanapaswa kujipima kwa kuzingatia vigezo vya watiania ambavyo vimewekwa na halmashauri kuu ya chama taifa. Vigezo hivyo vitawasilishwa katika ngazi zote za chama ili watiania wanapotaka kujitangaza wazingatie vigezo hivyo. Lakini kwa muhtasari, vigezo vyenyewe vinahusu: kwanza, kabla hujatia nia ni vizuri ujipime kama unazo sifa za kugombea nafasi husika zilizoainishwa na sheria za nchi, katiba ya ACT Wazalendo pamoja na kanuni zinazosimamia uchaguzi katika chama cha ACT Wazalendo. Lakini la pili, sifa nyingine muhimu ni kuwa na haiba, maadili, uwezo wa kujieleza na maono yanayoendana na nafasi ambayo mtiania anakusudia kuigombea. Kabla hujatangaza kwamba unataka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vizuri ujiulize, unazo sifa za kuiongoza Tanzania?
Unayo maono ya kuiongoza Tanzania? Unayo maadili ya kutosha ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, unayo dira ya kushika nafasi hiyo? Haya yote ni mambo ya kujipima kabla ya kutangaza nia. Hivyo hivyo kwa nafasi ya ubunge, unataka kugombea ubunge ama unataka chama kikuteue kwenye nafasi ya ubunge wa viti maalum, unatangaza nia, ni lazima kujipima iwapo unazo sifa hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia watiania watapimwa kwa ushiriki wao katika ujenzi wa chama. Kwa vile mtiania anataka kugombea kwa nafasi ya ACT Wazalendo, ni muhimu pia ajue anayo nafasi na umuhimu katika ujenzi wa chama. Kama utakuwa na chama madhubuti, maana yake hata ushindi wako katika ngazi husika utaathirika. Kwa hiyo ni vizuri watiania washirikiane na viongozi wa chama katika michakato ya ujenzi wa chama. Na tumewaagiza viongozi katika ngazi za chini watunze rekodi za ushiriki wa watiania katika ujenzi wa chama. Itapofika michakato ya uteuzi wa wagombea, moja ya rejea muhimu ambayo tutaizingatia ni kwa namna gani wewe umeshiriki katika mchakato wa ujenzi wa chama. Na la tano na la mwisho, chama kitaweka utaratibu wa kuwasaili interview watiania kabla ya taratibu za kikatiba za uteuzi wa wagombea kuanza. Kwa hiyo taratibu na jopo la usaili kwa maana ya interview panel, haya yote mawili yatatangazwa hapo baadaye. Hii maana yake ni nini? Watiania hasa wa nafasi za urais pamoja na ubunge, hawa tunataka wajipambanue vizuri mbele ya umma, na kwa sababu ya idadi yao chama kitamudu kuweza kuandaa usaili kwenye kila jimbo, na usaili huo utakuwa wazi kwa umma kupitia nyinyi waandishi wa habari. Tunataka watu wawapime, wawajue wagombea kabla michakato ya ndani ya kura za maoni na kadhalika haijakamilika. Kwa hiyo katika kuhitimisha, tunatoa wito kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo kujitokeza katika kutia nia kugombea nafasi za udiwani, ubunge na urais. ACT Wazalendo inatoa ahadi kwa umma kwamba itaendeleza utamaduni wake wa kuendesha chaguzi ndani ya chama kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, haki, usawa pamoja na uwazi. Nyinyi ni mashahidi kwamba ACT Wazalendo imekuwa mwalimu mzuri katika eneo hilo, na huo utaratibu utaendelezwa pia katika chaguzi za mwaka huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.